Ama mbunge wa Bumula Wamboka Wanami ametoa basari ya shilingi milioni 52 kwa wanafunzi wa shule za upili katika eneo lake. Hii ni baada ya wanafunzi wengi kuhangaika kupata elimu kwa sababu ya umaskini. Wamboka amewapongeza walimu na wanafunzi hao kwa kuboresha matokeo ya mwaka jana ambapo wameimarika kutoka nafasi ya 9 hadi nafasi ya 3 katika kaunti ya Bungoma. Wamboka pia amekosoa vikali suala la kulipa ushuru kupitia eCitizen akisema kuwa inahangaisha raia na walipa ushuru na kumtaka Rais William Ruto kurekebisha uamuzi huo.
Toilets we are putting up in schools will never need any renovation. They will last forever. When they are filled up, we come and get it out and we get going. All this is so that the children of Bumula can access proper education in a manner that qualifies a healthy environment. Today we are launching a bursary, constituency CDF bursary of 52 million for Bumula constituency. On the sidelines, I have partnered, and this I did even before I became Member of Parliament. I have partnered with Bumula professionals, and I have been sponsoring students even before I was a Member of Parliament. Last year we took in 118 students. Today, I'm here to present my contribution of 500.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa.